Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, tunakualika kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Shirika nyipya la raia tawi la Bagira yaendelea kusema kuchukizwa na kutokuweko kwa moto eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini na ndani ya kata kadhaa za mji wa Bukavu. Katika kata Lumumba, Nyakavogo, Chikera, Chikonyi, Mulambula, Wesha na penginepo, moto wa umeme waonekana kukosekana, na hiyo ya kuwa chanzo ya usalama mdogo unaoripotiwa siku kwa siku eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Shirika nyipya la raia la julisha ya kuwa wanaomba kwa viongozi kwa ajili ya kimsaada, kwani ya kuwa chanzo ya usalama mdogo unaokuwa huko. Wilfred Abamungu mbele ya microphone na kamera ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Siku hizi kunaonekana kukosewa na moto wa umeme mnamo mtaa wa Bagira, zaidi zaidi ndani ya kata Lumumba, Nyakavogo, Mulambula, Chikera na Chikonyi. Hiyo yote ni shida kabisa ambayo population inapitia. Kucharger téléphone ishakuwa shida, kurepasser manguo haiexiste tena, maana vile vile mataa haziwake kabisa Bagira ndani ya makata mbalimbali. Ndio maana tuna dénoncer ile madélestage yenye na exagéré. Tunaomba wakuu viongozi wa shirika SNEL waangalie namna gani wanaweza kualimenter maquartier za Bagira zote ili umeme wake Bagira na waéviter ile madélestage yenye ina exagéré. Vile vile kama hawafanyi hivyo, population ya Bagira itaandaa maaction zenye zita omba shirika SNEL iwarudishe ndani ya haki zao. Asante.
Wapiganaji wa sita wa Mai Mai wanaokuwa katika groupe Prosper Actif ndani ya msitu wa Kingi, groupement Nditara Luvungi, Bondeni Ruzizi, wametua silaha na kuweza kurudi. Ilikuwa ni tarehe 19 Machi 2021. Wamejielekeza kunako kituo cha MONUSCO hapo Pasange. Habari hii imehakikishwa na Dieudonné Kasirika ambaye amehakikisha ya kuwa wapiganaji hawa wamefika na silaha mbili aina AK47 na masasi 32. Mnenaji huyu wa Operation Sokola 2 Sud Kivu, Kapiteni Dieudonné Kasirika, amesema ya kuwa serikali yaendelea kualika watu wote kuweza kujiunga na hawa wanaotoa silaha kwa mwenendo bora wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi amezungumza nao wanaohusika na kuongoza agence kadhaa hapa mjini Bukavu ili kuweza kuzungumzia namna gani jimbo laweza kusimama na kuendelea mbele, pia kuweza kutumika kwa ajili ya maendeleo ya kudumu ya jimbo la Kivu ya Kusini na kusaidia jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kupata maendeleo yanayoonekana popote. Alijulisha wakati wa mkutano huu ulioendeshwa kunako ofisi yake tarehe 31 Machi 2021. Wapasha habari wa hapa mjini Bukavu wameamua kuweza kusindikiza AFEM kwa kuweza kusaidia kazi ya kupigania haki za wapasha habari iweze kuheshimishwa. Ndivyo wamejulisha kisha kikao cha siku mbili cha majifunzo kilichoendeshwa na kuweza kuzungumzia kuhusu uhuru wa upashaji habari na kupata habari bila shida yoyote. Justin Kianga, mmoja kati ya wahudhuriaji katika majifunzo haya, aliweza kujulisha na kutoa maoni yake kisha majifunzo haya.
Kazi ya upasha habari, environnement ya upasha habari hapa kwetu kwa seni, bapasha habari watumike vizuri, waaccéder kwa source yote ya information, wapate habari vizuri na wazirendre vizuri. Tuliwaona dernièrement walikuwa wanatuformer ku renforcer ma capacité zetu fulani fulani, mais cette fois là tunaona banaenda dans le fond ya problème, kwenda angalia sheria mbalimbali ambazo zinaorganiser kazi ya upasha habari, na hiyo sheria zinakuwa na madhaifu à gauche à droite, kuna kwa zimwe zinakuwa ni sheria ziko vieux de plus de 25 ans. Sasa tunaona kama ile inakosa vitu mwa fulani par rapport na kazi yetu kwa leo. Ni sa vile loi sur portant modalité de l'exercice ya liberté ya presse ile ya 96, ni président Mobutu ndio aliacha ile texte muda kidogo mbele ya ondosho madarakani, mais Ile texte haikukuwa na prendre en compte par exemple hii habari ya leo ya mamedia en ligne. Ile texte ilifanyika wala internet yakuwa mwinchi, na tunaona kama benzetu wa media en ligne nabo kweli inakuwa pouvoir, inakuwa puissance mwa fulani mu domaine ya media za kwetu, mu kazi ya upasha habari. Sasa kama nabo aba prévoir kisha kuba organiser, ba risque ku évoluer mu anarchie, abafatiliwe, abawezi pewa malipizi, abawezi kuwa recadré. Donc tulisuggérer donc désormais ile texte ya 96 parce que ndio msingi kabisa ya kazi kwa leo. C'est vrai.
Mazungumzo kuhusu amani yanayoendeshwa pa Kinshasa kutokana na hali ya mizozo inayopatikana bondeni Ruzizi, Pafizi, Itombwe iliweza kuhitimishwa tarehe 31 Machi 2021. Waliowakilisha watu kama vile Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Banyamulenge, Babuyu, Burundi, Bavira wamesema ya kuwa wapo tayari kuweza kuongea pamoja kwa ajili ya kuweza kupiganisha amani na kupiganisha hali zote za mizozo zinazoweza kuripotiwa humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Mazungumzo haya yameandaliwa naye waziri husika na mambo ya ndani akihudhuriana na wafadhili wao ambao wanataka kuleta amani humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Kumefunguliwa tarehe 30 kikao kuhusu namna gani watu wanaweza kulinda eneo ambao watu wanakuwa tumikia mambo ya madini na kupiganisha mauaji, pia kuheshimu vitendo vya ukiukaji wa haki za kibinadamu na kuvipiganisha popote humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Majifunzo haya yamefunguliwa na OIM na kikao kinakuwa kiendeshwa kunako Hotel Panorama hapa mjini Bukavu. Natasha Mingo Andrea.
Muda wa siku 5, wanamemba wa usalama na haki watafunzwa namna gani ya kuendesha mambo mnamo migodi ya kuchimbia madini. Kwake Fortina Maronga, muhusika na mpangilio kunako government katika sekta ya mambo ya madini katika shirika OIM, lengo la kikao hicho itakuwa kuweka mambo sawa ili mfuko wa serikali uweze kupata kodi na kuweza kusaidia ofisi zote zinazotumika upande wa migodi ya madini waweze kutumika katika amani.
Namna gani sheria yetu ya Kongo inapanga namna gani ya kuchimba madini. Ya kufuata ni ya kuonyesha namna gani wanao sie wote tukuwe na mwangalio moja, tukuwe na mafasirio moja kuhusu namna gani sheria zetu za Kongo zinaongea kuhusu kuchimba madini. Na ya pili ni kuona tuchangie sisi wote nguvu kwa kulutter hiyo exploitation illicite ya minerai, donc fraude minière na kadhalika.
Alihudhuria kunako sherehe hiyo Godefroid Muhivya, kiongozi wa ofisi ya serikali jimboni husika na mambo ya madini. Anajulisha kwamba itakuwa swala la furaha na anasubiria muda huo kwa hamu, sababu itasaidia kupunguza rekodi za visa vya ukiukaji wa haki za binadamu mnamo migodi ya uchimbaji madini jimboni Kivu ya Kusini. Tujulishe kwamba mradi huo unadhaminiwa na muungano wa kupinga rushwa eneo za migodi ya uchimbaji madini na kutekelezwa kipesa na Umoja wa Marekani.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru. Tunaendelea kutakia kila laheri popote uliko ukitupokea. Kwa herini.